Bima Pub, urahisi wa maisha.
Moses Gibson mwenye umri wa miaka 41 kutoka Minnesota nchini Marekani amefanya upasuaji wa kuongeza urefu baada ya kukosa furaha kwa muda mrefu kutokana na ufupi wake. Kabla ya kufikia hatua hiyo, Moses anasema alishatumia dawa nyingi na kwenda kwenye maombi, lengo likiwa ni kuongezeka urefu, jambo ambalo liligonga mwamba na kuamua kufanya upasuaji kuongeza urefu. Moses alifanyiwa upasuaji wa kwanza 2016 ambapo aliongezeka kutoka urefu wake wa asili futi 5.5 mpaka futi 5.8, na mwezi Juni mwaka huu atamalizia upasuaji wa mwisho kufikia lengo lake la kuwa na urefu wa futi 5.10. Kwenye mahojiano amesema kuwa sasa na furaha na hata imekuwa rahisi kupata mpenzi, jambo ambalo mwanzo lilikuwa gumu kutokana na kuwa mfupi. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.